Nasaha24 TV.
أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله جل في علاه، فقد فاز المتقون. Watukufu wa Islamu, ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakumbushana pale tulipoteleza na tunatiana taid pale ambapo tumelegea na kuzembea, ili kila mmoja kwa wiki asije akateleza moja kwa moja. Ibn Majah yeye amepokea hadithi kutoka kwa Abi Huraira radhiyallahu anhu. Abu Huraira anapokea hadithi kutoka kwa bwana mkubwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alladhi tarakana ala almahajjati albaydaa, Mtume ambaye sisi tunajivunia leo kuwa Waislamu. Na Qur'ani inasema inna ad-dina inda Allah al-Islam, hakika ya mfumo wa maisha wa ibada, mfumo wa maisha ya kidunia upo kwenye dini ya Kiislamu. Allah akagonga msumari, inna dina, inna harfu taukid wa nasb, inasisitiza jambo linalokuja mbele. Inna dina inda Allah, kwa Allah dini inahesabika ni ile ambayo inaitwa al-Islam. Faman ibtagha ghaira al-islami dinan, yeyote atakayejifanyia dini isiyokuwa ya Kiislamu, Allah unasemaje wewe? Sio bongo. Allah unasemaje? Falan yuqbala minhu, hatakubaliwa. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, na akhera kutakuwa kuna kizaazaa cha hasara. Toka zama za Nabii Ibrahim mpaka zama zetu hizi bado Uislamu unapenya na utaendelea kupenya, nasi tuuridhishe Uislamu mzuri kwa vijana wetu. Uwekezaji mzuri uliotukuka ni huu ambao Mtume kaueleza. Sasa mimi naweza nikawa ndio mwekezaji mwenyewe au wewe ukawa ndio mwekezaji, na hii dini imejengwa katika misingi ya kukumbushana. Allah akasema fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, kila mmoja uwekezaji huu unamhusu. Famadha yaqulu al-Mustafa, nini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam Ijumaa ya leo? Inna mimma yalhaqu al-mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mauti, hakika katika jambo atakalokutana nalo mja muumini katika mema yake na mazuri yake baada ya kufa kwake, uwekezaji ambao atakutana nao ni huu ufuatao, ni huu ufuatao. Uwekezaji wa kwanza, ilman allamahu wa nashara, elimu aliyoifundisha na akaisambaza. Ndugu zangu katika imani, uwekezaji mkubwa ni huo wa kwanza, elimu aliyoifundisha na akaisambaza. Ndugu yangu, soma. Ikiwa hujasoma, somesha, sambaza mambo ya heri. Dunia tulionayo ni dunia ya utandawazi, mitandao iko nje nje kwenye viganja vyetu. Sambaza mambo ya heri, wewe utakuwa umeeneza na umejiwekea Na umejiwekea aseti yako, kesho siku ya Kiyama unakutana nayo. Ilman allamahu wa nashara, elimu ambayo umeifundisha na ukaisambaza. Unashindwa nini Muislamu wa leo kwa teknolojia ilipofikia na inakwenda kwa kasi kweli kweli, ukamtumia mtu ujumbe mzuri siku ya Ijumaa, ujumbe utakaomkumbusha hata kwa kumwandikia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, man salla alayya marratan, yeyote atakayeniswalia mara moja, salla alayhi biha ashara. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa jambo ambalo atakutana nalo muumini baada ya kifo chake katika mema yake na mazuri yake ni ilman, elimu allamahu, aliyoifundisha, wanasharahu, na aliyoisambaza. Hiyo itabaki hata baada ya kufa kwako. Ndugu yangu, msomeshe mtoto, msomeshe unayemlea, wasaidie wale wanaosoma ikiwa uwezo wa kuwasaidia unao, na hili utakutana nalo wewe mwenyewe. Si unaona mazingira ya watoto wetu wanapokuja madrasa, jinsi anavyoandaliwa, viatu alivyovalishwa, nguo na gauni alivyovalishwa, juzuu jinsi alivyoishikilia ilivyochakaa. Alafu linganisha katika shule zetu, mtoto anapoandaliwa asubuhi na nguo zake zikanyoshwa, viatu vyake vikapakwa rangi, madaftari yake yakawekwa kwenye begi vizuri, kalamu iko wapi, penseli iko wapi, homework umeshafanya vipi? Huku umewekeza hivyo, huku kwenye madrasa yebo yebo hazijulikani ziliokotwa mwaka gani. Ahibati fillah, haya ni mambo yatakayetuhusu sisi. Wenzetu waliotangulia waliwekeza kwa watoto wao, walipowekeza kwa watoto wao tukazaliwa sisi. Sisi mbona hatuwekezi vile inavyopasa? Tuwasomeshe watoto wetu, tusije tukapata Generation Z, inaitwa Generation Z, Gen Z, generation ya mwisho ya Z ambayo hatujui, haimjui Allah, haimjui Mtume, haimjui mkubwa ni nani aheshimiwe, haimjui mdogo ni nani aonewe huruma, haijui mama ni yupi afanyiwe wema. Hatutaki generation hiyo, tunataka generation ambayo tumewekeza katika ilmu nafi, ili kwa elimu hiyo mtoto ajue thamani ya baba yake kwa kupitia elimu hiyo, ajue thamani ya mama yake, ajue thamani ya jirani yake, ajue thamani ya wakubwa zake. Kwa nafasi yoyote ulionayo, ya Abdallah, unayo uwezo wa kusambaza elimu. Hata hizi kamera mnazoziona hapa mbele, kazi yake kubwa ni kusambaza elimu inayozungumzwa hapa. Hawa wenye kamera wanalo kesho watakalokutana nalo kesho siku ya Kiyama. Na wale waliotia bando lao wakasema, wewe una kamera lakini mimi sina, isipokuwa na uwezo wa kununulia bando ili utakapoirusha huko na mimi pia niwe na hisa. Naye pia anatoa 500 yake ananunua bando, naye pia amesambaza elimu hiyo. Kuna mwingine hana hata hiyo bando wala hana pesa, lakini ameamua kumfanyia na kumwezesha huyu bwana kabla hajaenda kulirusha jambo hili la kheri, bila shaka ana njaa, twende nikakununulie chakula, kula ushibe, ufanye kazi vizuri. Naye pia ana hisa katika kueneza jambo hili. Ndugu zangu katika imani, ni wewe mwenyewe tu ukatae jinsi ya kuieneza na kusambaza elimu nafi, elimu yenye manufaa. Mtoto mwema anaandaliwa, mtoto mwema anaandaliwa. Kwa hiyo usije ukapata mtoto ukamwacha tu ukadhani atakuja kuwa mwema, na ndio haya yanayotokea leo. Watoto hawaandaliwi katika misingi ya dini, hawaandaliwi katika maadili ya dini. Mwisho wa siku watoto wanapanga njama pale watakapokuwa wameshakuwa wakubwa ya kuondoa wazazi wao duniani, ili wenyewe waendelee kukaa kwenye nyumba walizokaa wazazi wao, ili warithi mali walizochuma wazazi wao, kwa sababu wanaona wazazi wanachelewa kufa. Sasa ni bora kuwatengenezea mazingira ya kifo, sisi tuendeleze hii mali. Hawa ndio watoto wanaoandaliwa, watoto ambao hawapati dini. Waladan salihan taraka, mtoto mwema uliomwacha huyu. Ukifa wakati uko kaburini peke yako, katika jambo ambalo litakuwa linakuletea income pale kaburini, ni mtoto wako uliomwacha duniani, anaswali, Anasaidia, anafunga, anashikamana na hafanyi maasi. Chochote atakachokifanya ni uwekezaji wako, na ndio maana tumesema uwekezaji mzuri uliotukuka ni huu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa rakis a'da'aka a'da' ad-din wa khtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghithu fala takilna ila anfusina tarfata 'ain wa aslih lana shu'unana kullaha la ilaha illa anta. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan wa ma'suma wa la tad'a fina ولا معنا شقيا ولا محروما. آتي نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله.